Kuhusu kauli ya makhurafi kusema kuwa mpaka waone wao wenyewe, makhurafi waseme hivyo. Kweli mimi nawashambulia sana makhurafi, lakini hawasemi mwezi mpaka tuone sisi wenyewe. Ni kadhi akitangaza na ndio sawa. Kadhi akitangaza kuwa mwezi umeonekana ndio watu wafunge, si kuwa mwezi watangazwa Saudia huko wewe wafunga huku Kenya. Ule ukuhusu ule ni watu wa kule kule kwenyewe Arabuni kule, mwezi ukionekana Saudia ukuonekana Yaman hawafungi. Mimi nimeishi Yaman, wakati mwingine sisi hatujafunga, Saudia washafunga. Wakati mwingine kwetu Eid bado Saudia wafunga wao. Na tofauti yetu baina yao nini? Ni mpaka tu. Lakini kadhi wetu wa Yaman hajatangaza. Kama vile huwezi kumwona Msaudi hata siku moja akifunga na mwezi wa Kenya, ushaona? Na hakuna hata mwana wa chuoni mmoja duniani wa sunna asema ukiona Saudia funga. Ukimwona huyo niletee. Ukimwona mwana wa chuoni salafi wa sunna asema kufunga watu wafunge na mwezi wa Saudia, niletee hapo. Ni basi tu, ni ushindani watu wafanya basi. Lakini ukweli ni kwa kila nchi ina muono wake ili kuuleta umoja wa Uislamu. Kwa hivyo hapa kwetu kuna kadhi, watu wamsikilize. Tayeb, waweza kusema lakini unaonekana kadhi akaukataa, wewe kuhusu nini? Si wewe kiongozi, hata kwenda kuulizwa yeye mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na hakuna kitu utakachokitaja sheria haijazungumza. Hata hilo la kusema kuwa ameambiwa lakini akakataa, hilo lishatokea pia wakati wa salaf. Wakati wa Umar radhiallahu anhu arda, watu wawili wameona mwezi, mmoja akafunga, mmoja akala, na anauona na macho. Kwa nini? Kwa sababu Amirul Mu'minin hajatangaza kuwa mwezi umeonekana. Umar akawaita, wewe sema mimi nafunga na wewe mimi nakula. Akamwambia yule alifunga, kama mwenzako huyu mwenzako angefunga ningewapiga